Huwezi kuwazuia watu wasiongee. Hususan mimi naweza nikasema bwana labda gari sio original. Lakini mimi sina uhakika pia.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bana, mtazamaji wa Mbengo TV, karibu sana. Mimi jina langu ni KZ Mnyama K Mziwanda Mziwa Wise Mziwanda mwana nyota yule girl from Tanga. Yes of course, siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu.
Ali.
Niko na Dulla Makabila, King of Singeli nchini Tanzania. Mzee baba, kwanza inakuwaje?
Shwari.
Naona juu mpaka chini watu wanauliza kuna msiba?
Simba umeona hiyo, unaona
Mnyama mkubwa.
Hamna msiba bwana.
Sawa, na nikajua kuna msiba mzee.
Tunakulaga tu vitu kama hivi black sababu unajua kwa mchana vina shine sana.
Madini yamepungua sasa hivi bwana, tofauti na mara ya kwanza tulivyoonana, macheni makali. Okay, umeificha kidogo.
Unajua kuna vitu kama hivi vya shati. Unajua hapa tuko tunakutana na mabosi, kwa hiyo huwezi kukutana na mabosi eti ukavaa madubwana mengi.
Umepiga jinsi ya kutosha.
Kukutana na mabosi cheni moja, kidubwana kama hiki umemaliza.
Inakuwa ukamu.
Hutaki kuvaa vitu mengi.
Sawa, unajua kuna kipindi fulani hivi Dulla alikuwa design fulani kama na migogoro na baadhi ya media. Sasa hivi vipi, imekaa sawa?
Hamnaga migogoro. Ni vitu tu vya kuwekana tu sawa na nini.
Sasa hivi imekaa sawa kwa hiyo. Maana nimekuona kwenye moja kati ya posti ambayo sikutarajia, lakini nimekuona na umeenda kufanya show.
Hamna. Hamna. Ukishakuwa msanii unakuwa ni biashara.
Yeah. Ndio.
Biashara ya watu wote, ya media zote na vitu. Hata kama itatokea migogoro, hakunaga mtu anapendaga migogoro.
Ndio.
Hakunaga media ambayo inasema msanii fulani tumuhitaji.
Ndio.
Utakuta media inamhitaji msanii labda kuna kitu tu kilitokea, kwa hiyo inashindwa kufanya naye kazi. Sababu msanii na media ni vinategemeana.
Ndio.
Umeelewa? Media ili isikike lazima ipige ngoma za msanii.
Ndio.
Na msanii ili ngoma yake isikilizwe lazima ipigwe kwenye media. Kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo, hakunaga migogoro ya kuendelea kivile.
Kitambo fulani hivi Dulla alikuwa akisifika sana kwenda kwa waganga wa kienyeji na nini. Sasa hivi umeacha?
Mganga mimi naenda kama kawaida.
Kuroga kama
Mimi naenda, yani siendi kumloga mtu, lakini swala la kwenda naenda.
muziki, nyota iwe juu.
Ya, naenda. Mimi nyota yangu iko juu, ninachokifanya pale naongezea tu. Na
Watu wanauliza ni kitu gani ambacho Dulla amewazidi wasanii wengine wa Singeli. Kila siku yuko top. Yaani akiachia dude linaenda duniani.
mimi ukisema tuanze kuhesabu hapa tutachoka, kwa sababu Mzwanda mimi kuzidi nimewazidi vitu vingi, mpaka zambi nimewazidi.
Mpaka Zambi.
Yani cha kufanya tungeendelea tu kufanya muziki, kila mtu atoe mikwaju yake, tukutane YouTube.
Hapo kwenye Zambi nakubali. Kuna swali ambalo niliacha kukuuliza kitambo sana. Naelewa rangi za Dulla Makabila akiwa kuna mahusiano, najua anataka rangi gani. Yaani naelewa kwamba Dulla anataka rangi za aina hii. Lakini sasa hivi mke ambaye umemuoa ni mwanamke fulani hivi ana rangi ya chocolate, ana ile rangi ambayo wewe unaitaka, rangi ya Kizanzibari. Nini ambacho kimekuvutia kwa mke wako?
Ulikuwa ni utoto tu, nilikuwa naongea tu siku ile kwanza hivyo, yani nina kamera ya, lakini siamini katika hilo kwa sababu mimi mke wangu nampenda, mke wangu nampenda, mke wangu ana akili.
Uko na utoto. Ndio.
Mimi mke wangu naweza kusema ana control kila kitu, yani chochote, mabadiliko yote unayoyaona kwa Dulla, mke wangu anahusika kwa namna moja au nyingine.
Mpaka wewe anakucontrol. Kwa Dulla.
Kwa hiyo nisiseme leo tu kwamba eti oh mimi napenda rangi fulani, hapana. Mimi nampenda mwanamke ambaye ana sifa ambazo anazo mke wangu. Basi.
Watu wameenda mbali bwana, Dulla amefuata mtonyo pale, hamna mapenzi wala nini. Dulla anapenda mseleleko.
Au maneno tu, kwa sababu yule mwanamke kumbuka sio mzungu kwamba ndo ana uboya huu, ana huo uboya.
Ndio. Mbongo yule.
Laima. Laima ni mdigo ambaye alitoka kaenda kutafuta US. Kwa hiyo yani uweze yani ukamletea michezo ya kimjini, umeelewa?
Na Wadigo kutucheza tunakuroga mzee.
Na kwamba aje, yani kwa uweze yani ukaleta michezo ya kimjini kwa mtu kama Laima ya.
Kama yule mtoto wa Kidigo Tanganiano.
Yeye mwenyewe akimulika ndele zake hapa upendo upo.
Ndio.
Kuwa akifuata maneno ya watu kujichanganya, akiniacha sawa mtoto wa watu mimi nitakaa.
Akimulika? Yeah.
Sina neno, lakini sio kama labda eti kama wanavyosema sikufuata mtonyo vitu gani.
Utatuli
Hizo ni story tu za
na ile simu ya macho matatu ukiacha utairudisha, utabaki nayo?
simu.
Ya macho matatu
Mimi kitu ambacho hata hawajui, Laima akafanya vitu vingi tu sana.
kwako.
Yani before hata hiyo macho matatu nilopost, Laima anafanya vitu vingi na anaendelea kufanya vitu vingi, na hata mimi mwenyewe pia nafanya vitu vingi kama mume wake. Yeah.
Sawa, Dulla, tumeona moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtu ambaye wewe uko karibu naye sana. Nazungumzia Diamond Platnumz. Amenunua gari ambayo kiukweli ilikuwa ni gari ya ndoto yake. Kwanza ukiwa kama mtu wa karibu wa WCB na ni mtu wa karibu ambaye wewe upo naye sana karibu Diamond Platnumz. Unalizungumziaje hili kwanza? Diamond kutimiza ndoto ya kununua gari ambayo yeye mwenyewe alikuwa akitamani kwenye maisha yake.
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri na nampongeza bro. Yeah, sikupata tu muda wa kukaa kuongea naye, Na ngoja vurugu zake ziishe kwa sababu
Misafara imekuwa mingi sana.
yani sijui alikuwa anaenda wapi ile misafara. Yaani unajua bwana ana vituko sana.
Wewe mwenyewe uelewi yani.
Kwa sababu msafara wake sijaona hata poli yani. Ni pale pale town, vurugu, tunamjua mtu wa vurugu. Kwa hiyo nasubiri vurugu zake zipungue ndugu yangu nikampongeze, lakini ni kitu kikubwa akafanya na tunakuwa proud na yeye kwa sababu hakunaga kitu chochote ambacho kinaweza ukafanya kikawa kizuri. Wewe binadamu si unatujua bwana tulivyo bwana, Mziwanda bwana.
Ndio. Na tunaelewa mzee.
Utavaa nyeupe utakwambia nini bwana, miguu meupe bwana, kama nesi ukivaa nyeusi anaambia wewe nyeusi nini, kuna msiba.
Ndio.
So unajua ukivua na wewe chizi ni unapotembea uchi. Kwa hiyo binadamu tuko hivyo. Kwa hiyo hata maneno haya yanaendelea achukulie kama ndo sehemu tu ya nani ya muziki wake.
Hivi unawazungumziaje watu ambao mara nyingi wamekuwa wakimhataki mtu kwamba huwezi kufanya kitu fulani, labda ukifanya mimi nitafanya jambo fulani, labda mtu anaahidi labda akinunua labda gari nitatembea kwa mguu hapa labda mpaka Manyara na nini. Hivyo watu wao unaweka kwenye fungu gani?
Mimi bwana, kwenye maisha yangu hata mimi mwenyewe hizo nishakutana nazo. Umeelewa sijui? Mimi siku ya kwanza kuna msanii tulimkodisha wa Singeli, siwezi kumtaja hapa. Kipindi mimi bado sijakuwa star wala sijui kama nitakuja kuimba Singeli. Huyo msanii tulivyomkodisha, tena mimi ndo nilipewa hela yake. Nakumbuka tulimlipa 50,000. Mimi nilichukua 50,000 nikamtangulizia 30,000 nikabaki na 20,000. Yule msanii muda umefika, kumbe akachukua show nyingine bwana. Kwa alivyokuwa hajaja pale, anapigiwa simu, kumbe ndo anaenda zake mkoani huko. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi wakawa wamemind sana kile kitu. Kwa mimi nikawa nimeshika mic tu kama nazingua zingua, si unajua ile. Twende cheza mama, si tikisa nini, unajua zile unataja tu watu, wewe mama fulani, mama zile. Baada ya pale asubuhi sasa nimelala nasikia story bwana, ndugu zangu. Anajua kuimba bwana, wewe wapi kuimba ataimba, anajua bwana, anajua kutaja majina tu, sio kuimba, kuimba ataimba, si unajua zile.
Ndio.
Nikakaa na rafiki yangu mmoja hivi ndani, nikamwambia mwanangu wewe, mimi sasa nataka nianze kuimba vigodoro, kipindi niko sio singeli tena, vigodoro.
Ndio vigodoro.
Nataka niimbe vigodoro kama anavyoimba Msaga Sumu. Yule jamaa alicheka sana, akaniambia ndugu yangu na akili, umekula kwanza? Kama umekula kwanza au una njaa Dulla? Yaani ukiwa na njaa ndo unalopoka namna hiyo. Yaani wewe uimbe kama Msaga Sumu, na Msaga Sumu atakuwa nani?
Ndio.
Acha kuota ndoto za mchana, si unajua zile. Kwa vitu kama hivyo vya kukatisha tamaa vipo. Yaani vipo, yani hiyo ndio haikupekagi. Mimi nimekatishwa tamaa mpaka dakika ya mwisho. Ishafika stage mimi naimba, watu nyuma wamechomoa mashine. Yaani nashangaa, mbona beat haiishi? Unageuka hivi hamna laptop, hamna chochote.
Watu wamekuchomolea mzee.
Umeelewa? Watu wanachomoa vitu wanaondoka. Afu kuna msanii ambaye ameshanifanyia hivyo, msanii wa Singeli, na mpaka leo bado yupo kwenye game. Na kila nikimuona namkumbushaga, naambia mimi sikupendi kweli kwa sababu ulinifanyia 1 2 3. Umeona? Kwa
Kuna watu walikuwa wakizungumza kwamba gari ambayo imenunuliwa ni fake, sio new model kama ambavyo Diamond amezungumza na watu wa karibu ambao wapo naye. Wewe unawaambiaje ukiwa kama mtu wa karibu wa Diamond Platnumz, lakini pia unaishi naye kwa mazingira na nini, japokuwa umesema hukupata bahati ya kuonana naye, lakini naamini gari umeliona. Hili unaliwekaje mzee, kwamba watu wanazungumza ni fake, wengine wanazungumza labda kabadilisha bodi na nini, yani mambo yamekuwa mengi, yani watu hawataki kukubaliana na ukweli ambao mwenyewe amezungumza Chibu.
unajua kitu kimoja Mziwanda, huwezi kuwazuia watu wasiongee. Yaani mimi narudia tena hiyo kauli, binadamu ndo tulivyo, yani ndivyo tumezaliwa hivyo yani. Yaani hiyo haipingiki. Hususan mimi naweza nikasema bwana labda gari ni original. Sawa? Au nikasema labda gari sio original. Lakini mimi sina uhakika pia. Si umeelewa vizuri? Sina uhakika kama ile gari ni yenyewe au sio yenyewe.
Au sio?
Sawa? Kwa hiyo naweza nikaongea kitu hapa kwamba bwana gari bwana hivi. Gari labda original. Sawa? Au gari labda sio original. Kichwa cha habari pale kikabadilishwa.
Ndio.
Ukaonekana mimi nimemwataki Diamond au mimi nimewataki watu ambao wamemwataki nani?
Kwamba gari sio
Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa cha msingi mimi nisimame pale pale kwenye kumpongeza Diamond kwamba alichokifanya ni kitu kizuri hivyo, lakini nikisema naweza kuelezea gari hivi, gari feki, gari si, mimi nitakuwa sasa hapo naingilia ugomvi ambao au nihusu.
sio kwako.
Afu kumbuka sasa ilivyo sasa Mziwanda. Hii namwambia Diamond aelewe. Kwenye maisha hutaki kujielezea.
Ndio.
Sawa? Mziwanda, kuna mtu akisema mimi nampenda Mziwanda. Hata ukisema Mziwanda unampenda, yule Mziwanda mwenzako bwana, yule mwizi yule.
Yayushi.
Mziwanda yule kamloga mtu fulani. Ila mtu akishasema nampenda Mziwanda ni anampenda tu Mziwanda. Na mimi nikishaamka asubuhi nasema mimi simpendi Mziwanda. Hata akiniambia Mziwanda mbona katengeneza msikiti?
Ndio.
Kaka yako yule wa wapi yule?
Unakumbuka alielekewa drip, Mzwanda ndo alilipa hela drip. Lakini yule mtu atabaki kuwa mpendi tu Mzwanda.
Ndio iko hivyo.
Kwa ikogo hivyo ya.
Sawa, mimi najua Dulla una haraka sana, na naheshimu maamuzi wa manager. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwa mziki wako wa Singeli, sasa hivi una goma jipya na linaendelea kufanya vizuri pia, kipi ambacho unawaambia watu?
Wewe hiyo mali inakuhusu.
Wewe waambie tu watu, una goma jipya bwana. Si dundo hujai kukosea.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa support ambayo wanaendelea kunionesha. Nimeanza kitambo, najua tumeanza huko, yani tumebato sana, yani sana, mashindano ni mengi, vita ni kubwa ya mziki, unajua.
Tambo.
Vita ya burudani sio kitu cha masiara. Kwa mpaka leo bado nipo, wanangu hawajanichoka, nimepanda hapo, wameshambulia jukwaa, kitu cha kumshukuru Mungu. Umeona bwana, kwa mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa management yangu ambayo anaendelea kunisimamia. Sawa, shukrani nyingine zinaongezeka sasa hivi kwa mama watoto, maana yeye ananipaga sana maidia. Unajua toka yuko mbali mpaka nimemuoa ananipa sana maidia.
Yeah. Watanga ndo tulivyo bwana.
Mama watoto pia shukrani za pili zimfikie. Shukrani za tatu bwana, mimi naomba ziende kwa mashabiki.
Ndio.
Shukrani za nne bwana kwa mganga. Chaleni nyingi.
Mganga wako.